Na wanaume leo. Wakati ukiamua kuitisha mwanamke game, wakati ule ambao utakuwa umeamua kuitisha mwanamke game, yani unataka kumtomba, make sure hicho kitanda kiko very strong, na make sure hicho kitanda hakijavunjika, na kama pengine kina hitilafu kidogo mahali fulani, hicho kitanda kitafutie fundi akitengeze kabla yule mwanamke hajakuja. The reason why. Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty Chanzi Katuku. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena. Niko hapa. Sasa ni hii, ukiona pengine umeamua kudate, umeita mwanamke leo ama wakati wowote na kitanda chako kiko na shida, tafuta mahali ambapo utamtombea. Distractions, hatupendangi distractions. Ona, mwanamke hataki distractions kwa sababu akiwa kuna distractions katika akili yake hata mwaga. Akili yake itakuwa inamtuma kile kitanda kitavunjika, ama pengine mtaanguka, ama ataumia. Sasa wewe wakati ule ambao pengine utakuwa umemtomba, wewe umefika wakati wa wewe umemwaga, yeye bado hajamwaga. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili yake ilikuwa inamtuma kitanda kitaanguka. Sasa ni hivi, chukua kile kitanda, chukua godoro, weka chini. Hii game ifanyie chini, ichezee chini. Nimesema hii game ichezee chini, chezeeni chini sasa, eh? Kwa sababu pale chini hakuna kelele, mwanamke hataogopa majirani. Kelele itakoko ni ya yeye mwenyewe kuitoa kwamba ni utamu anasikia, na wewe mwenyewe utakavyokuwa mnapiga nduru pale ni nyinyi wawili, lakini si kitanda kufanya kwinyi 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 kwinyi. Hakuna hiyo. Mwanamke hataki hayo mambo. Tumeelewana? Sasa wakati ule ambao utakapokuwa unamtomba sasa na mko pale chini, kuna hii style inaitwa bend over. Bend over. Hiyo ni style ambayo wanawake wengi wanaipenda, lakini hakuna mwanamke atakayekwambia kwamba anaitaka. Ni kama vile kifo cha mende, kama vile kifo cha mende. Unaona? Sasa hii bend over, huyu mwanamke utakavyomfanyia pale mahali, wewe kama mwanaume, kwanza nilisema ni huo umeshiba wakati ukitaka kwenda kufanya tendo la ndoa, huo mmekula mkashiba kabisa. Na mtu asiniulize kwa nini nimevaa hii nguo kila siku.